Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Sheikh Mwaipopo TV, kwanza awali ya yote nimshukuru Muumba wa mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu ambaye yeye ni mweza asiyewezwa na chochote, Mwenyezi Mungu asiyekuwa na mwanzo wala na mwisho. Utukufu wote ni wake milele hata milele. Sala na salamu zimwendee mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu wote duniani mpaka siku ya kisimamo cha mwisho. Ndugu zangu, kama kawaida yetu na tabia zetu huzungumza vitu kwa vitendo. Sasa nimekuwa nikizungumza sana, baadhi ambao sio Waislamu wanachukulia mambo kimzaha kwamba tunafanya mzaha, lakini kama mzaha ni viongozi wao wa kiroho. Sasa baadhi ya watu wamekuwa wakisema, oh, Mwaipopo sasa ufundishi dini. Wa Kristo sio mimi wala sio Muislamu. Waislamu dini wanajua, tena wanajua vizuri sana, na ndio maana ukiwaelekeza, ukiwaambia jambo la dini Waislamu wanafuata, hawapingi, ila ukiwaletea upuuzi wako Waislamu hauko nao, kwa kuonesha Waislamu dini wanajua na wanaitaka na wanaiheshimu. Kwa jambo la dini Waislamu mimi sina wasiwasi, ila msimamizi tu wa kusimamia ule uelewa wao wa dini ndio labda anakosekana. Lakini kwa Waislamu kwa kujua dini wanaijua, kwa imani ya dini Waislamu wanayo, hamu ya kwenda peponi Waislamu wanayo, imani na kujua kwamba pepo ipo na moto Waislamu wanayo. Na ndio maana Waislamu Ramadhani wanakuwa wapole, wanafunga wanajua. Na ndio maana Waislamu wanafunga sunna. Ukiingia msikitini kuomba sadaka wanatoa. Hilo lote lengo ni kujipendekeza wao kwa Mungu, kujikurubisha kwa Mola wao, kuondoa yale machafu, wakitoa sadaka kwamba zinawasafisha na madhambi na kuwajalia wao wawe watu wenye imani katika dunia hii. Sasa ndugu zangu, mimi bado narejea kusema, na leo nataka niseme neno kubwa sana na mliangalie. Mimi nilikuwa ni Mkristo, na katika familia yetu Wanyakyusa, na nafikiri mnajua hata Wakristo, hakuna Mnyakyusa Muislamu, ni wachache. Katika Wanyakyusa 10,000 utapata 10, katika Wanyakyusa 10,000 utapata 100. Ni kama vile kusema hakuna Msomali Mkristo, katika Wasomali 10,000 utapata watatu Wakristo. Hali kadhalika kwenye Ukristo au Wandengereko, hakuna Wandengereko wa Kristo. Katika Wandengereko 50,000 au 100,000 utapata Wakristo watatu. Kwa sasa, tena kwa sasa ni kabila ambalo halina Ukristo kwa kweli, hawana Ukristo, ni Waislamu watupu. Sasa nachotaka niseme leo kwamba ndugu zangu, msifikiri watu tulisilimu, na ili nawaambia Wakristo wajue Uislamu haukutuchukua kina Mwaipopo kwa sababu kwamba Waislamu wanagawa sana mapesa, Waislamu wanagawa vyeo. Katika Uislamu hakuna pesa, unaingia kwa imani yako, na ukiingia siku unaingia unakula kiapo, unaapa. Na ndio maana huwezi kuwa Muislamu wakati unasilimu, lazima uape. Unasema maneno haya, ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ina maana unakubali kwa moyo na kukiri kwa ulimi wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hana mshirika, na Muhammad ni mtume wa Mungu wala si Mungu. Lazima maneno haya uyatamke. Hiki ni kiapo kikubwa sana. Sasa baadhi ya watu hasa Wakristo wanafikiri tunapokuja katika Uislamu tumekuja kwa kununuliwa. Tena hakuna kitu kibaya Waislamu wakitaki na wakipendi na wakikubali kama kumpa mtu pesa aje katika Uislamu. Wallahi hawakubali. Yaani katika vitu ambavyo Waislamu hawahitaji kuchezea ni kuifinyanga dini yao, hawakubali.
Hawana mzaha na dini, wako very straight. Sasa leo nataka nikuonyesheni huyu dada wa Kikristo. Huyu dada wa Kikristo ni Mkristo kabisa, amezungumza maneno mazito sana, na hii ndio tujue kwamba Waislamu sasa nyakati za mwisho zinakuja, ukweli utadhihirika, haki itaonekana. Mwenye kukubali akubali akapate msamaha Mwenyezi Mungu, mwenye kupinga apinge akapate hasara kesho kwa Mwenyezi Mungu na ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Na watu wengi wanafikiri Mungu atawatia watu motoni au peponi. Jamani, Mungu haitaki lawama wala kulaumiwa siku ya Kiyama. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, umma wangu wote utakwenda peponi ila yule atakayekataa mwenyewe. Sasa Waislamu wameshakubali kwenda peponi, hawajakataa. Sasa wale ambao wanasema sisi sio Waislamu, hawa ndio wamekataa, lakini na wao ni abiria wa Mtume. Na ndio maana Mungu akaweka njia mbili ndani ya Qur'an, amesema kukufuru au kushukuru, ufate mwenyewe. Na Mungu akampa mwanadamu akili na maarifa mengi sana ayatumie. Na ndio maana Mungu akawataka Waislamu wasome, watu wote wasome, ili watumie akili zao na vichwa vyao kadiri Mungu alivyowajalia, waweze kutenda yaliyokuwa mema, waweze kuacha yaliyokuwa maovu, ili Mungu kesho asiwatie motoni, awatie peponi. Sasa siku ya Kiyama ukiona unakwenda motoni, wala usimuulize Mungu kwa nini naingia motoni. Ah, Mungu sikakwambia chagua bana, umechagua mwenyewe kwenda motoni. Ni sawa, wako wanawake hapo wazuri wamejipanga, wanakuambia tunataka kuolewa. Wewe umeacha wanawake warembo kabisa wako hapo, unaenda kuwaji mwanamke baya likitembea kama linarudi nyuma, mwanamke kupika ajui, hana dini, mchafu, mshenzi, mlevi, unaenda unamchukua unamweka ndani. Wenzako wamechagua mwanamke mrembo, anajua kukoga, anajua kupika, anajua kumtreat mumewe, alafu kila mmoja anaishi kwake. Mwenzako anapata neema za kuwa na mke bora, wewe unasimama unaanza kulaumu, la, wewe mbona wewe ulichagua mwenyewe, kwani ulilazimishwa? Ulichagua mwenyewe. Ndio na maisha haya ya kesho akhera, tumepewa uhuru wa kuchagua sisi wenyewe. Sasa huyu dada anazungumza maneno makubwa kabisa ya dini, ni Mkristo, anawaambia Waislamu duniani, kama wewe ni Muislamu jipige kifua. Wallahi dada anasema wa Kikristo, kama wewe ni Muislamu jipige kifua mara tatu, na ukimshukuru Mungu kukufanya wewe kuwa Muislamu, kwa sababu ndiyo dini anasema udada inaonekana ni dini ya kweli na ya haki. Anasema Wakristo wengi wamekuwa wakiingia wahuni, wakichezea Ukristo. Mtu akikosa maisha anabadilisha sauti, baadaye anajifanya mchungaji, anapiga hela. Sio mimi, ni dada anasema. Anasema lakini Waislamu sijawahi kuona wanachezea dini yao hata siku moja, wako serious sana kwenye dini. Akatoa mfano, angalieni ukiboko ya wachawi, kaja kajenga kanisa, kajifungia ndani, anawaambia watu kuniona mimi 500,000, 400,000, 300,000, 100,000 kwa mtu ambaye kachoka. Hivi matendo hayo Muislamu anaweza kayafanya? Kabla tuja kukataliwa na Waislamu wenzake kuyafanyayo, Muislamu anaweza kafanya ukafiri huo? Eti kwa kuwa ni shehe mkubwa akajifungia ndani ya chumba akawa anawaambia watu sasa kuja kuniona ili nikuombee dua utaacha 100,000 hapo. Wallahi Muislamu hawezi kufanya. Kuona namna gani hata wao Wakristo wameshaanza kuona kwamba dini tulionao ni dini ya mzaha. Tena dada akaenda mbali kabisa akasema huyu dada akaenda mbali kabisa akasema, angalia wahuni wanatoka huko, ni wahuni wanaingia katika Ukristo. Sasa kama dada anagundua wahuni wanaingia kwenye Ukristo na wanapata watu, utasema hawa watu wana uwezo wa kuchuja mambo kweli ya kiimani? Kama muhuni anaingia ndani ya dini na anapokelewa na anapata watu na anakuwa tajiri kwa kutumia ule uhuni wake, hawa watu anaowaongoza na kuwalisha maneno ya hovyo na wakayamini, hii jamii utasema inajitambua kweli au inatambua mambo ya kiroho au ya kiimani?
Ni wazi kwamba Wakristo asilimia kubwa hawana elimu ya mambo ya kiimani. Leo nimemuona toka juzi ninaangalia kundi la Biblia Nijibu, kundi la Simba Ulanga. Niliwahi kufanya mijadala mikubwa sana akanikimbia. Simba Ulanga, Daniel Mwankemwa na vijana wake wale kina Myahudi. Niliwahi kufanya nao kwanza mjadala kwa mara ya kwanza nikiwa Tanga. Walinikimbia. Nikaomba naye mjadala hapa, nikafanya naye mmoja pale Diamond. Baadaye Simba Ulanga kanikimbia, kajifanya yeye eti sasa ni mchungaji, yeye ni Mwanglikana, anaenda sijui Kisarawe wapi kuchunga kanisa. Sasa nimemuona anamshambulia mzee wa upako. Anamshambulia mzee wa upako eti kwa nini amesema Yesu si Mungu. Lakini Simba Ulanga anashindwa kujua kwamba kusema Yesu si Mungu akusema yeye, imesema Biblia. Hebu kabla hatujaanza kumchambua Simba Ulanga, hebu tuwekee kidogo hii clip. Angalieni Wakristo na Waislamu, msikilizeni huyu dada kwa umakini kabisa, alafu mchuje wenyewe muone ukweli uko wapi. Hebu tuwekee.
Kama wewe ni Muislamu, popote ulipo, jipige kifua mara tatu. Jiambie asante Mungu kwa kunifanya nichague dini nzuri na yenye heshima na maadili. Yes. Kama wewe ni Muislamu, popote ulipo, jipige kifua mara tatu. Jiambie asante Mungu kwa kunipa nafasi ya kuchagua dini sahihi na yenye maadili ya kutosha. Mimi niliosimama mbele ya hii kamera ni Mkristo ambaye mpaka sasa hivi najisikia aibu kutoka huko nje na kuambia watu mimi ni Mkristo. Nasikia aibu kutoka huko nje kuambia jamii kwamba mimi ni Mkristo ambaye dini yetu imeamua kuchezewa na kila muhuni anayejisikia kuichezea. Kila muhuni ambaye anaweza kuamka asubuhi kujisikia kufanya anachojisikia yeye, dini yetu ya Kikristo ndipo ilipofikia. Sijakataa kama mimi ni Mkristo, naamini katika Mwenyezi Mungu, lakini naamini katika imani ya Ukristo, lakini mpaka sasa hivi tulipofikia Wakristo, mpaka sasa hivi dini yangu ya Ukristo ilipofikia, sijui niseme ni naona aibu mbaya. Najisikia aibu hata kusimama mbele za mtu nikaambia mimi ni Mkristo. Wahuni kwenye dini yetu wameamua kujiingilia wanavyojisikia. Kila mtu anayejisikia kuamka asubuhi akafanya anachojisikia anafanya. Mtu akiamka asubuhi anataka hela za ujenzi, anafungua kanisa, anaenda kuambia waumini njooni na sadaka 500,000 nitakuponya. Look at us now. Ona aibu ambayo kiboko ya wachawi anatuaibisha huko nje. Oneni aibu ambayo watu wanaojiita watumishi wa Mungu wa ajabu. Sijakataa kwamba hakuna watumishi wa Mungu. Hapana, kuna watumishi wa Mungu wametumwa na Mungu, lakini kuna hawa wahuni wamekuja kutuharibia Ukristo. Oneni aibu tunayoipata kwenye mitandao ya kijamii. Oneni dunia inavyotupea aibu na Ukristo wetu. Oneni wenyewe. Sijai kuona Muislamu ameamka asubuhi aenda kuchezea dini yake. Hakuna. Lakini always ni sisi wa Kristo. Kiboko wa wachawi ni kusema mbele ya kamera na kusema asanteni wa Tanzania kwa kunipa pesa na malizia majengo. Kweli. Na si kwa sababu labda mtu, hapana, watu wameshaona ni ya kuchezea. Mtu ameamka amelala njaa siku mbili, anaenda kutesti sauti yake kwenye mic, oh hallelujah, anatoka nje. Na watu wanaenda. Thank God, watu wanaenda. Unamlaumu nani? Unamlaumu nani? Watu wameacha kumwabudu Mungu, watu wameacha kuamini imani zao wenyewe. Wanaamini mtu ndo anaweza kutatua matatizo yao na sio Mungu. Can you imagine? Mtu anaamini matatizo ya binadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu yanaweza kutatuliwa na mwanadamu mwingine. Can you imagine? Na ndio maana tumefikia hatua tunafanyiwa vitu vya hovyo, mtu hata kuvisikia unaona aibu. Kiboko ya wachawi yuko Kongo anajenga. Look at you now. Wewe na magonjwa yako, matatizo yako bado yapo kwenye familia yako, mnafuatiliwa na roho za kichawi, mashetani, majini, matambiko, hayajaondoka, pesa yenu ndio imeondoka. Aibu gani? Aibu gani hii? Aibu ya aina gani tunapata Wakristo? Ni aibu kiasi gani? Tumechoka Kuona mauzauza, tumechoka. Ifike hatua hata kwenye hii nchi wafanye tu kama Rwanda walivyofanya. Rais atoke afunge makanisa ambayo hayaeleweki basi. Basi tumechoka. Mimi nimechoka.
Nafikiri mmemsikia udada anavyosema. Mmemsikia wote. Wala haina haja mimi ya kurudia maneno yake. Sasa pimeni kweli kwamba Wakristo ni watu wa kurupuka kuamini vitu tu. Sasa kwa kutokujua maandiko ndio maana mnapata kila mtu anakuja anaanzisha kanisa kwa sababu hamjui. Hata sisi Waislamu tungekuwa tusomi dini, kila mmoja angejifanya ni imamu akafungua msikiti wake. Angefanya tu. Sasa kwa kukataa hayo, Mungu wetu akatutaka Waislamu tusome dini. Na ndio maana Waislamu wanathamini sana elimu ya dini kuliko elimu ya kisekula. Waislamu wanathamini sana elimu ya kumjua Mungu kuliko elimu ya dunia. Wana wallahi kama Waislamu wasingebezi sana kwenye elimu ya kumjua Mungu wakabezi kwenye elimu ya dunia, hii dini ingekuwa imeshaharibika. Lakini Mungu akawapa maarifa sana Waislamu. Sana. Mungu akawapa maarifa makubwa. Na hata wale Waislamu wanaowacheka kwamba Waislamu hawakukimbilia kusoma elimu za kidunia, nyinyi Waislamu mnakosea. Haya ndio matunda. Wazee wetu miaka ya nyuma walikuwa wakubali mtoto akasome shule. Wanaambia ukisoma shule utabatizwa, walikuwa wako sahihi kabisa. Kwa sababu elimu iliyokuwa bora mbele ya Mwenyezi Mungu ni elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu na akhira yako. Sasa Simba Ulanga nimemsikia anasema mzee wa upako hana lolote. Eti kwa nini anasema Yesu sio Mungu? Jamani kweli? Wakati Yesu mwenyewe anasema Yesu sio Mungu. Ukisoma 8:40 Yohana, Yesu anasema mnatafuta kuniua mimi mtu mliosikia kweli kutoka kwa Mungu. Sasa mtu huwa ana nanili? Anaweza akawa ni Mungu. Yesu mwenyewe anasema mnatafuta kuniua mimi mtu. Yesu 8:40 Yohana. Sasa hayo maneno utasema amesema mzee wa upako. Acha hilo. Chukulia totele kuzaliwa kwa Yesu. Ukisoma Mwanzo pale 26 Luka, kitabu cha 26 Luka inasema 1:26 pale Luka 1:26 Luka 1:26 Luka inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mji wa mbali jina lake Nazareti kwa mwana mwali Bikira Maria aliyekuwa ameposwa na Yusufu. Malaika yule akaenda akamwambia, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto. Angalia maneno ya Waislamu na nyinyi wa Kristo. Huyo aliyemtuma Mungu kwenda kumpa habari za kubeba mimba Mariamu alikuwa ni nani? Bikira Maria alikuwa ni nani? Huyo ndiye Mungu. Huyo anayezaliwa atakuwa ni Mungu. Alafu Biblia inasema akamveka nguo za kitoto. Mungu anaweza kumveka nguo za kitoto? Bado 1:26 Luka inasema zilipotimia siku 8 za kumtahiri, mtoto alitahiriwa akaitwa jina lake Yesu. Hivi Mungu anaweza katahiriwa? Ndio tuulizane, Mungu anaweza akatahiriwa na watu waliowaumba? Sasa mnamzongea bure mzee upako, mnamvunjia heshima mzee wa watu, mnamtukana bure. Amesema maneno ya kweli. Na amesema kweli mzee upako, tatizo wa Kristo hawasomi Biblia yao. Leo nimetaka nilifikishe hilo ili watu wajue kwamba Uislamu ndio njia sahihi. Ama mtu anauliza sasa, wa kila siku unasema ndio nayasema haya ili kunawahurumia Wakristo. Mimi Mwaipopo nawahurumia Wakristo wasije wakaangukia pabaya, na sisi tunamwogopa Mungu, kesho tutakuwa masuhulia. Siku wa Kristo, siku ya Kiyama wataulizwa, nyinyi kwa nini mlikaa huku? Ingieni jikoni. Watatuangalia sisi, watasema nyinyi kina Mwaipopo mlikuwa huku mkaja huku, kwa nini hamkutuambia kama huku kubaya? Na nyinyi mlikuwa viongozi mnaambia watu huku ndio sahihi, baadaye mkatoka mkaja huku, hamuoni nyinyi ndio imekuwa sababu si ya kwenda motoni? Baadaye hata sisi Mungu atatuuliza. Sasa tunapoyasema haya, sisi tunanawa mikono kama Pilato alivyonawa mikono kwa kutaka kumhukumu Yesu. Alisema nanao maji haya dhambi damu yake huyu mtu iwe juu yenu na vizazi vyenu vijavyo.
Alinawa Pilato, nendeni mkamhukumu kwa torati yenu, mimi sioni hatia yake huyu Yesu mnaotaka nimhukumu, na mimi nimenawa mikono kwamba nimeusema ukweli Mwenyezi Mungu, nimefikisha ujumbe huu. Ujeuri wa hawa watu na dhambi hizo siku ya mwisho ziwe juu yao na vizazi vyao. Mimi sihusiki tena, nimefikisha ulichonijalia Mwenyezi Mungu, nimesema nilichoweza kukisema Mwenyezi Mungu. Ila wale ambao wataki kusapoti dini, basi ndugu zangu Waislamu, basi tutafanya nini sasa? Dini yetu tunaihubiri kimaskini ni ya kweli. Tunachoomba sasa mtusaidie Waislamu, hatuna kamera, tunahitaji kamera, tunataka kutengeneza studio iwe kubwa. Kama kuna mtu yuko Ulaya, yuko Arabuni, yuko Afrika, anaweza akatusapoti kamera ya kupigia picha. Mnaona picha zinavyokuwa chafu. Kamera ni bei ghali kama milioni 3. Kamera nzuri mpaka milioni 10 zinafika za kurusha live. Tunashindwa kurusha live, kamera hatuna. Tunahitaji kamera, tupate laptop, tupate mic nzuri, wireless mic ambayo unaweza kufanyia kwenye mkutano, ni gharama. Kwa tunakuombeni Waislamu, mtu kama ana vifaa hivyo atusaidie. Dini yoyote inaenda kwa kusaidiwa. Kama mnaweza kusaidia mipira, saidieni haya mambo Waislamu, tutangaze imani yetu. Ukisaidia utalipwa na Mwenyezi Mungu. Kwa tunavihitaji hivyo inshallah. Na Mungu atakulipeni. Wallahi Mungu atakulipeni. Tunafanya kazi kubwa sana. Watu wanasilimu kwa kupitia YouTube hizi. Lakini hatutaki kuwaweka hadharani. Acha hilo. Watu wengi wamenipigia kuhusu dawa ya sukari. Sasa naomba mnisikilize nifafanue vizuri. Ndugu zangu wa Kiislamu na msio kwa Waislamu, sukari, pressure, tezi dume, mgoro, haya ni maradhi kidogo hatari sana. Tunajitahidi kuyatibu kwa utafiti tuliofanya, na bahati nzuri kama nilivyosema, aliyetusaidia na kutupa msaada mkubwa sana ni bwana mmoja ambaye ni profesa, ni mtafiti wa mimea na lishe. Tumebahatika kufanya tuliofanya, Mungu ndiye anajua. Lakini nataka niwaambie, sukari ni ugonjwa mmoja hatari sana, hatari mno kuliko mno. Kwa sababu unaweza ukasema ni bora hata ya ukimwi. Sisemi bora, ila kuna tofauti. Kwa sababu mtu kusema bora atasema uishe kwa hiyo maradhi yanatofautiana. Uwezo ukasema wewe unaumwa kansa na huyu mtu anaumwa malaria, yote ni maradhi. Eti ukasema mtakuwa sawa, haiwezekani. Mtu wa kansa anatakiwa ahurumiwe zaidi na apewe msaada zaidi wa haraka kwenda kutibiwa. Ninachotaka niseme, sukari ni ugonjwa hatari sana sana, kwa sababu ukishakuwa na ukimwi uchagui chakula. Ukishakuwa na ukimwi wewe ni kula dawa kwa wakati na kula chakula chochote utakula. Lakini ukishakuwa na sukari, sukari ni ugonjwa hatari sana. Dawa hii ya sukari naweza nikampa huyu Muhammad akapona, nikampa Peter asipone, nikampa Abdallah asipone, nikampa Shabani akapona. Hiyo hiyo dawa moja. Na hata dawa za hospitali unaweza ukala dawa hii kakataa, ukapewa hii kakataa, ukapewa hii kakubali. Ili naomba watu walijue. Ugonjwa wa sukari huwezi kuwa unatumia dawa ziwe za mitishamba ziwe za hospitali wakati wewe hufuati masharti. Sharti la kwanza la ugonjwa huu, hii dawa tunayoitoa, naomba nikuelezeni vizuri mnisikilize. Sharti la kwanza, unatakiwa unakula dawa yetu kwa wakati. Na dawa yetu sio chungu. Unachemsha maji ya moto ya uvuguvugu, unaweka kwenye kikombe chako cha chai, kinakuwa nusu, unachukua ni ya poda, unateka kijiko kidogo kile cha sukari, unajaza dawa, unaweka, unakoroga, unakunywa. Kabla hujakula, kabla ya kula chakula. Unafanya hivyo asubuhi na jioni. La kwanza. Jambo la pili, jitahidi sana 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 kupunguza chakula. Na unapotumia dawa yetu usiache dawa unaotumia ghafla tu. Kama ni dawa unakula asubuhi na jioni, utakwenda baadaye utaacha ile ya jioni. Utakuwa unatumia asubuhi tu. Utaona mwili unabadilika na una change. Baadaye utakwenda na asubuhi unaacha, unaendelea na maisha yako. Na hii dozi ni ya mwezi mzima. Usifikiri unaposema dawa, kuna watu wana hamu ya kupona. Anataka ale leo dawa, kesho awe amepona. Haiwezekani.
Na unaweza ukala dawa ya hospitali na ukafuata masharti na usipone. Tufike sehemu, ndugu zangu Waislamu na msikuwa Waislamu, tukubali kwamba kila anachotupa Mungu tukipokee. Tusifikiri tutaishi kwa kile tunachotaka sisi. Lazima tukubali kuishi kwa vile anavyotaka Mungu. Tukubali kupokea kile anachotupa Mungu. Tusitake kuishi kutaka kile tunachotaka sisi. Kama tungeishi kama tunavyotaka sisi, hakuna hata mwanadamu mmoja angekwenda hospitali akaugua. Watu wote wanamuomba Mungu apone. Wote. Lakini kwa sababu Mungu hataki upone, anataka akupe maradhi hayo ndio iwe chanzo cha kupunguza labda matatizo yako. Mungu anakupa maradhi. Kuna wengine Mungu anawapa maradhi kuondolea labda ukorofi. Mtu anaweza kuwa ni mkorofi sana, na kwa kauli ya Mtume anasema mtu anapokuwa anaumwa, Mwenyezi Mungu kuna madhambi anamsamehe. Kwa shukuru kwa neema yoyote aliyokupa Mungu ya maradhi yoyote. Usiingie yani ukawa na jazba na chuki. Kuna wengine akigua anakuwa anachukia mpaka watu. Hapana. Kubali alichokupa Mungu, pokea. Endelea kumuomba. Tusiishi kwa kutaka kile tunachotaka sisi, tuishi kwa kutaka kile anachotaka Mungu. Mungu amekupa hiki, pokea. Haya maradhi yote wallahi ni Mungu ndio anatupa kama mitihani. Unaweza ukala dawa yangu usipone, ukala dawa hospitali usipone, na ukaishi na sukari na mpaka mwisho wa uhai wako ikakuwa sukari au isikuwe sukari. Unaweza ukala dawa yangu ukapona kabisa na ukafanya mambo yako yote mengine. Kwa mimi napenda niwe mkweli, hii dawa ya sukari ipo, watu wanapona. Dawa ya pressure ipo, watu wanapona. Dawa ya mgolo ipo, ya tezi dume ipo, watu wanapona vizuri kabisa. Lakini sasa isije ikawa mimi nachukua mamlaka ya Mungu, itakuwa ni kosa na ni dhambi. Tuishi tukubali kile anachotupa Mwenyezi Mungu. Tukikubali kwamba hiki ametupa Mungu, alhamdulillah, kubali tu, kubali tu. Na ingekuwa ndugu zanguni tunaishi kwa kutaka kile tunavyotaka sisi, basi maskini asingekuwepo. Watu wanamuomba Mungu awape maisha, lakini Mungu hatoi maisha. Unakwenda na maisha yako ya dhiki mpaka unashangaa uzee huu, mvi zimejaa kichwani, umri umekwisha, unabaki unalaumu watoto, hamnisaidii. Wewe mbona ukufanya hayo unayosema, waambie watoto wako? Siwapi nafasi watoto wasisaidie wazazi. Na wallahi watoto, ili mbarikiwe mpate maisha mazuri, wasikilizeni wazazi, wahurumieni wazazi wenu, wapeni chakula, wafulieni nguo, yani jipendekezeni kwa wazazi wawili, mama na baba, ndio mtapata maisha mazuri hapa duniani na kwa Mungu mtapata. Lakini maisha ya ujanja ya kiburi kwa wazazi hampati dunia na akhera hamwendi kupata. Na hata kama unasali sala 10, kama wasikilizi wazazi ni kazi bure tu. Ukifa unakwenda motoni. Yaani liko wazi kabisa, si kwa Waislamu, si kwa Wakristo. Tena Wakristo kuna amri katika zile 10 command, Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Baba yako na mama wanakueleza hiki, wewe umenuna, unawatukana, umechukia, utapata vipi maisha sasa? Na hakuna anayeweza kukutakia mema duniani mtu yoyote zaidi ya wazazi wako wawili, mama yako na baba yako. Wallahi billahi nakwambia. Hakuna mtu anaweza kukutakia wewe mema zaidi ya mama na baba. Si mjomba, si babu, atakupenda tu. Kuna nafasi itafika utakuwa ndio mwisho wake hapo. Lakini mama na baba atakutakia mema. Hata mwe mnaelewana na kaka yako, anakupenda kweli kweli, lakini hawezi kufikia mapenzi ya mama na baba kwako mtoto. Hayuko. Kwa tuna sababu kama watoto mnanisikiliza, wasikilizeni wazazi wenu ili mkapate maisha ya kesho kaburini na maisha ya hapa duniani. Bado mna safari ndefu ya kimaisha. Kwa ndugu zangu, nimetaka kulizungumza jambo la sukari. Jambo la pili, unapotumia dawa, punguza kwanza chakula. Huwezi kuwa unakula mavyakula tu kama mtu mzima. Kula hata chapati moja kipande, kula kipande cha tunda jioni wakati wa kulala. Wengine wanasema kula hata wali au wanakula ugali, wali uwe mdogo sana, yani kama tonge 2, 3, 4. Kwa sababu kinakwenda kukuumiza mwilini mwako ni ile sukari unaingiza na wanga. Jitahidi kama unaweza kupata unga wa mtama mweupe. Unga wa mtama mweupe.
Ni mzuri sana kwa mgonjwa wa sukari. Unakuwa unakunywa ule. Formula ya sukari ni ngumu. Jitahidi kutembea, kama sio kila mtu anaweza akatembea. Kuna watu wana sukari lakini hawana nguvu, maskini wameshazeeka, wengine walemavu, kila mmoja na lake. Kwa hiyo mtu yote mwenye sukari, mwenye pressure, akitupigia simu tutamweleza utaratibu wa chakula anachotakiwa kitumie na tutampa dawa yetu, na insha Allah biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, wallahi atapona. Lakini sitaki kusema lazima lazima upone. Hela yako sio bora zaidi kwangu zaidi ya maisha yako. Maisha yako yana thamani duniani. Unapokuwa mzima utafanya ibada kwa wakati, watoto watafurahi, wana baba wana mama, utatafuta riziki kwa wakati. Hata kama nguvu zimeisha, lakini kitendo cha kukaa na mzazi tu namuona, watoto wanafarijika. Kitendo cha kukaa unamuona baba yako na mama yako, wallahi moyo wako unafarijika, unajisikia raha kabisa. Hata huwa umeshafikia mkubwa na madevu, una mamvi, lakini mama na baba ukiwa unamuona hivi unafarijika sana. Huu ni ukweli usiopingika, unafarijika sana sana sana. Kwa ndugu zangu, leo nimependa kusema hili, watu wote naomba walielewe na wafahamu. Na kuna watu wengine wanalogwa mpaka visukari hivi, wanalogwa ukimwi, wanalogwa pressure, wanalogwa kansa. Lakini utakapotueleza tutakwamba hii ni sukari ya hivi na hivi, hii ni basi. Lakini naomba mtuelewe, sisi sio washirikina, hatuchinji mbuzi, hatupigi ramli, wala hatutoi pete ya uganga, wala sijui tukupe jini. Mungu atuepushe na hivyo vitu, na wallahi tutaishi Mungu kama alivyotaka tuishi. Tunajitahidi sana kujiepusha nao mambo ya riziki. Allah alichonikadiria atanipa. Huu Uislamu nimeupata, sikwenda kwa mganga kuloga. Huu Uislamu kwa mimi Muislamu, sikwenda kwa mganga kwenda kuloga. Pumzi na uipumua, sikwenda kwa mganga kwenda kuloga. Tumboni kwa mama yangu nimekaa miezi 9, sikwenda kwa mganga kuloga. Mama amenizaa, nalia chui chui, nanyonya maziwa ya mama, sikwenda kwa mganga mimi kuloga. Nikaanza, Mungu akanipa uwezo wa kusimama, kukaa na tambaa na kula mchanga, lakini sifi. Sikwenda kuloga kwa mganga. Nakwenda shule, mama ananichapa, nenda shule we, nenda shule. Sikwenda kwa mganga. Mungu akitaka nife kesho, nife sasa hivi, mganga hawezi kuzuia uhai wangu. Nikitaka pesa Mungu niipate leo. Mungu akisema Mwaipopo na kubadilisha uwe bilionea, wallahi na billahi na hapa Mungu atatia mapenzi kwa tajiri, atanipa tu. Mungu kataka, Mungu kataka. Kwa hiyo hebu tupunguze mambo ya ushirikina na uchawi, turudini kwa Mungu. Waislamu tunasifika na sifa mbaya sana ya ushirikina. Turudini kwa Mungu. Mshirikina huwezi kwenda peponi, unapoteza tu muda. Mchawi huwezi kwenda peponi. Turudini kwa Mungu, tufanye ibada. Yani ufanye ibada iliyokuwa imekamilika. Hata ukitoka kwenye ibada unaona kweli hii nimefanya ibada. Kama Mungu unamuona ujue kwamba umuoni, ila yeye anakuona. Nafikiri muda wangu umekwisha, dakika zangu zimekwisha. Mimi nawashukuruni sana. Atakayehitaji mafuta yetu, atakayehitaji dawa zetu, namba zetu ziko hapo. Ukiwa duniani kokote tunatuma kwa DHL. Ukiwa Tanzania mikoani tunakutumia kwa mabasi. Sasa hivi dunia ni kijiji. Asubuhi unaweza ukaniona niko Dar es Salaam, asubuhi saa 1 unaweza ukaniona niko Dar, saa 3 asubuhi ukaniona niko Dodoma. Nchi yetu sasa hivi inakwenda vizuri, umeme unatapakaa vizuri, tunao umeme wenye uhakika na kudumu. Kwa mkoani kokote unaenda, na treni la umeme linateleza tu. Nashukuru sana Watanzania mlioko ndani ya nchi na nje ya nchi. Mungu akupeni utulivu, na inshallah tutaendelea kutoa elimu, lakini tunaomba kama kuna mtu anayo kamera, ana laptop, ana microphone, anaweza akatununulia, tuchukulia, utapata tu thawabu, utalipwa. Utalipwa Muislamu. Mungu atakupa tu. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.